Yes, mambo vipi? Eh? Uko fresh huko uliko? Haya, wakati unaendelea kutafuta kalamu na karatasi, wacha mimi niendelee ku set kitu langu hapa. Yeah, karibu sana katika kipindi chetu cha Profitable Mindset. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Profitable Mindset. Hapa tunafanya kitu kinaitwa kijiwe chetu ambacho tunamalizia malizia siku tukiwa tunapata mawili matatu, au sio? Yes, aha. So wakati unaandaa kalamu na karatasi na kuonesha kwamba kwa mfano unaona ili kopo unaweza ukaoteshea aina mbalimbali ya mboga, ukaotesha labda tuseme ukaotesha, mimi napendeza zaidi kutumia herbs, kuotesha kile kitu ambacho kina exist kwa muda mrefu, tofauti na kuotesha spinach, Chinese. Anyway, kama ndio unaanza sio mbaya, unaweza ukafanya, lakini kwa sisi ambao tayari tuna experience kwa muda mrefu kwenye bustani, hatupendi kuotesha kitu ambacho kitakaa muda mfupi alafu tubadilishe tena. Sasa okay, so unaweza kuwa na hii gun. Ukiwa na hii gun inakusaidia kufanya vitu vikawa simple zaidi. Naona kama hivi nimeshatoboa mashimo yangu hapo. Kwa hiyo nikija nikaweka udongo wangu hapo, nikaotesha, basi maisha yanaendelea. Sasa okay, nikukaribishe sana katika kipindi chetu. Kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba tutakuwa na lisali moja la Profitable Mindset. Tunaposema profitable mindset maana yake nini? Nafikiri tuanzie hapo. Hebu leo nijikite kuzungumzia kitu kinaitwa nguvu ya fikra, the power of thought, nguvu ya fikra. Sasa utaita thought, utaita whatever utakavyoita, lakini mimi wacha nizungumzie the power of thought. Unajua hautakuwa tofauti na ulichobeba kwenye akili yako. Kuna kitu kinaitwa mindset. Mindset, mind ni akili. Set, hii akili imepangiliwa vipi? Yaani akili ni kama kabati. Hili kabati limepangiwa nini ndani yake? Limepangwa nini ndani yake? Sasa ndani ya mind kuna kitu kinaitwa skill set. Skill set. Skills mbalimbali. Unapokuwa unasoma kitabu, kuna aina ya skill unaipangilia kwenye akili yako. Unapoenda seminar, okay, kama mnanipata na kunisikia, hebu comment hapo chini, sio kama naongea mwenyewe hapo. Unapokuwa unaenda seminar, kuna skill unaipata. Sasa ile skill inapangiliwa, inaitwa skill set, skill, au sio? Haya, ukienda seminar, ukienda shule, ukienda kozi, unapata kitu kinaitwa skills au maarifa au whatever. Sasa baada ya muda unakuwa na kitu kinaitwa mindset. Sasa mind maana yake nini? Mind maana yake ni skill plus mind. Skill plus mind. Sasa engine ambayo inaamua maisha yako, kila kitu ambacho leo unakifanya kinaanzia kwenye mind, kinaanzia kwenye mind, kinaanzia kwenye akili, au sio? Sasa kwa mfano sasa hivi nikasema nataka tu discuss kuhusu idea fulani, alafu nikasema kila mtu achangie. Nikasema kila mtu achangie kuhusu anaonaje kuhusu hii idea ambayo mimi nimeshare. Unajua kinachotokea? Hautachangia kwa kutumia tuseme akili yako ya kuzaliwa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa akili ya kuzaliwa, inaitwa instinct. Instinct. Instinct ni akili ambayo mtu anakuja nayo kutoka huko aliko kwa Mungu. Kwa mfano, mtoto akizaliwa analia, akiwa na njaa analia, akijikojolea analia. Umeelewa? Yaani sasa ile inaitwa instinct. Haya, mama akichukua nyonyo akampatia, anavuta, sio anapuliza. Yaani hafanyi, anavuta. Anafanya vile manake anapata nyonyo. Sasa amewezaje? Amejuaje? Hajafundishwa. Ile inaitwa instinct. Instinct ndio hiyo pia wamepewa na wanyama. A tool ambayo mwanadamu amepewa na Mungu ambayo inamsaidia yeye akawa lula, akawa mtawala, akaongoza hii dunia, akathaminiwa na Mungu kwamba anaitwa creature, anaitwa creator, a co-creator, inaitwa mind. Ndio maana sasa ukicheza na mind yako umeharibu destiny yako.
Ukikubali watu wakacheza na akili yako, umeharibu future yako, kwa sababu hauna future tofauti na your mind. I'm enjoying doing this, my friend. Ah, I say, mnanielewa kabisa au inakuwa vipi? Hebu comment hapo chini mpaka hapo umeshakuta kitu. So tunaposema profitable mindset maana yake nini? Hii ni segment ambayo mimi napenda kuongea, lakini napenda kuongea na watu ambao wana future. Mimi kwa desturi yangu ni sipendi ku associate na makundi mbalimbali ya kwenye society. Kwa sababu sipendi ku associate na makundi mbalimbali ya society, natengeneza makundi ambayo ninaweza nika share kuhusiana na issue nzima ya ideas na vitu kama hivyo. So ndio maana tukaanzisha hii segment tunaita Profitable Mindset, au sio? Okay, kama Mungu amenipatia platform kama hivi na nyinyi mpo, wacha tu share, tusitumie muda wetu vibaya. Ndio maana tuna hii segment inaitwa Profitable Mindset. Kwa hiyo kama mara yako ya kwanza kutufuatilia, enjoy kwa kwenye hii segment. Hapa tuzungumzie bustani wala tuzungumzie kuku, kwa sababu segment za kuku na bustani zipo tayari na vipindi vyake Jumatano na Jumamosi. Kwa hiyo ndio hivyo. So, hauko tofauti na akili yako. Hauko tofauti kabisa. Sasa, kitu ambacho kingine ambacho kilikuja siku moja kilikliki kwenye akili yangu nikasema, nakumbuka akili yangu ilianza kufunguka wakati nimeanza kufundisha watu kuhusu issue ya kuku uchumi. Unajua kuku uchumi ni product ambayo ni program ambayo mimi binafsi imenipa heshima kubwa sana. Imenipa heshima kubwa sana. Sasa wakati nimeanza kuwafundisha watu kuhusu mradi wa kuku, watu wakaanza kufanikiwa, watu wakaanza kupata hela. Nakumbuka kuna kaka mmoja, of course sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana. Sasa story yake, kwa sababu sometime ndio hivyo, alikuwa anauza zake viatu na nini. Leo hii ni mtu ana kampuni yake, anafanya biashara Kongo, anafanya biashara sasa hivi, anafanya kazi na Wachina, anasambaza vifaa vya kuku Tanzania nzima na East Africa. Lakini jamaa alikuwa anatembeza viatu anauza, leo ni mtu tofauti kabisa. Nikasema, nakumbuka nilisema mwanadamu sio jiwe. Mwanadamu sio jiwe. Wewe sasa hivi unadharaulika sio kwa sababu ya jina lako. Unadharaulika sio kwa sababu ya jinsia yako. Unadharaulika sio kwa sababu ya mtaa ulikotokea, sio kwa sababu ya background, sio kwa sababu ya familia, ni kwa sababu ya akili. Upo kama ulivyo kwa sababu ya akili yako. Na nataka nikupe task, nikupe kazi. Fuatilia vipindi hivi ambavyo nafundisha. Afu jipe miezi mitatu. Jipe tu miezi mitatu. Siku 90 tu. Angalia vitu ambavyo mimi na share kwenye Instagram, kwenye YouTube. Na of course leo nita introduce pia channel yetu ya YouTube ambayo tutakuwa tunaweka masomo ya Profitable Mindset. Tutakuwa tunaweka kwenye channel inaitwa Ahazi Ngessy. Ile channel ambayo sasa inazungumzia mimi kabisa. Kwa sababu tuachane na mambo ya Profitable Garden, kwa sababu Profitable Farm hayo ni mambo ya kampuni ambayo kampuni tunajua inakuwa sio ya kwako mwenyewe. Lakini haya masomo ambayo nafundisha kuhusiana na Profitable Mindset yatakuwa yanapatikana kwenye channel ya Ahazi Ngessy. So unaweza uka subscribe huko pia, kwa sababu na Instagram pia itakuwa hivyo, lakini nafikiri labda kuanzia leo usiku ndio tutaweza kuna nini kui launch. Sasa wewe upo kama ulivyo kwa sababu ya mindset, sio kwa sababu ya color, sio kwa sababu sijui wewe sijui ni mweusi. No. Kuna jamaa mmoja alisema, mentor wangu mmoja alisema, it doesn't matter your color, you just make things to happen. Sio issue ya rangi, sio issue uko wapi, wewe fanya vitu vitokee. Ukishafanya vitu vitokee, watu hawakuulizi rangi yako. Angalia leo watu wenye vipaji, wachezaji wa mpira wanapenya kila sehemu, sio kwa sababu ya kala zao, ni kwa sababu ya uwezo wao. Sasa gift ambayo kila mmoja anayo ni mind. The challenge ni kwamba how do you use your mind? Sasa mind nimesema ina kitu kinaitwa, Unapoendelea kujifunza, unapoendelea kuwekeza, unatafuta knowledge, unatengeneza kitu kinaitwa skill set. Skill set ni mpangilio kwamba wewe una vitu gani katika akili yako, vile ndio vinaamua destiny yako, vinaamua hatima yako. Nitakuja kuzungumzia, lakini kwa sasa hivi ninachotaka unielewe ni kwamba usije ukajidharau kwa namna yoyote, kwa sababu you are how you are, you are who you are because of your mind. Mtu anapoenda shule anaenda ili wawekeze, wanachochea akili yake. Sasa achana mambo ya shule, kwa sababu huko tutaanza kusema sijui mimi sijasoma sijui nini. Sasa hivi anza kuwekeza kwenye mindset, anza kutafuta vitu, anza kusoma, anza kutafuta mentors, anza kutafuta trainers, anza kutafuta kujifunza, kujiequip, kujinoa. Sio kama nielewa. Ukifanya hivyo unakuwa mtu wa tofauti. Unakuwa mtu wa tofauti. What do you want? You want to get them? Say hi.
Hi.
Prince. And do you want to get my students? What happened to my chicken? Hmm? What? Let me help her. Okay, kama jifunza chochote comment hapo. Unajua tuko bustanini, kwa hiyo zikitokea matatizo huku tuna solve wakati tunaendelea, au sio? Ah, tukupe kuku. Haya, you chicken, just go there. Ah. You are feeding the chicken. You, what are you doing? Bring that chicken. Ah, that's why. Okay. Yeah, sure. Okay, tunaendelea. Tunajua tupo hapa na safari zinaendelea. Okay, so kitu gani ambacho najaribu kutaka kuzungumzia? You are disturbing me. Come and greet, say hi, then go.
Hi.
Ask them, are you okay?
Are you okay?
Are you getting?
Are you getting?
Okay, let's go. Okay, so nachozungumzia hapa ni issue ya mindset. Ni issue ya jinsi ulivyo, ni matokeo ya akili yako jinsi ilivyopangiliwa. Sasa basi, kuna kitu kinaitwa structured learning. Structured learning maana yake nini? Ni sawa, unaweza kuwa unajifunza, unatafuta information, unatafuta data, unajifunza, unaenda kwenye seminar, unaenda wapi na vitu kama hivyo. Kuna mtu ambaye miaka yote anaenda kwenye seminar, akisikia seminar anaenda, akisikia kitabu ni kizuri ananunua. Kuna mwalimu fulani amekuja amemtia tia moyo kidogo, anaamua kutafuta kama ni program yake na vitu kama hivyo. Sasa hili ni kosa lingine ambalo linafanyika. Hakuna tofauti kati ya mtu anayejua vitu vingi kidogo kidogo na mtu ambaye hajui kabisa. Utashangaa. Hakikisha unapo shape mindset yako inakupeleka kwenye kitu kinaitwa action. Ukiwa unajifunza halafu hakuna progress, maana yake unajifunza vitu ambavyo havikupeleki kwenye action. Ukijifunza halafu vitu havikupeleki kwenye action, maana yake nini kinatokea? Kinachotokea unachanganyikiwa. Kwa mfano, mtu ambaye anajua vitu vingi kidogo kidogo, structured learning. Structured learning maana yake ni kwamba unajifunza kwa muundo, unajifunza kimkakati. Unasema nataka kushape mindset yangu. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nasoma vitabu vya leadership, kwa sababu level ya biashara yangu ilipofikia mimi sasa hivi sitafuti idea ya biashara. Kwa hiyo usije kama uko hapa una idea yako ya biashara unasema hivi nikishamaliza hapa kipindi namtafuta Ahazi nimshirikishe idea ya biashara. Sihitaji hiyo idea ya biashara. Hata kama nimepindua sijui watu juu chini. No. Haufanikiwi kwa sababu una idea nzuri. Unafanikiwa kwa sababu unaifahamu idea ulionayo, uko tayari kuifanyia kazi na ufanye kwa mwendelezo. Sio kama nielewa. Naomba nirudie tena. Kuna kitu kinaitwa structured learning. Sasa mimi nimesema sasa hivi sitafuti idea ya biashara kwa sababu tayari idea za biashara nimeshafanyia kazi, tayari zinaleta matokeo.
Sasa hivi mimi najifunza kitu kinaitwa leadership, najifunza mifumo, najifunza kufanya kazi na watu, najifunza psychology ya watu, najifunza kitu kinaitwa people skills, najifunza AI, najifunza hizi issues za artificial intelligence, jinsi gani zinaweza zikaduplicate kazi yangu, zinaweza zikasimplify kazi yangu. Sio kama naelewa ninachokiongea. Sasa hii inaitwa structured learning. Kwa mfano kama nikisikia kuna program ya AI nanunua, nikisikia kuna kitabu cha leadership nanunua. Kwa mfano kama juzi jana sijui nimeshare na nyinyi kwamba mkatafute kitabu cha A Diary of a CEO. A Diary of a CEO ni kitabu ambacho kinanifundisha uongozi. Kuna kitabu nasoma kinaitwa A Secret Weapon of a CEO. Sasa najifunza uongozi kwa sababu biashara imefikia kwenye level ambayo hainihitaji tena mimi peke yangu, hainihitaji mimi kuwa kwenye operations, inanihitaji mimi niwe kwenye leadership, niwe kwenye sehemu ya kuwasaidia watu, wao ndio wafanye vitu ambavyo mimi natakiwa nifanye, alafu mimi nibaki kwenye kitu kinaitwa 80-20 rule. Kuna kitabu kingine nilikuwa naangalia leo na chenyewe pia mtakiwa mkanunue kama mnapenda kusoma vitabu, inaitwa 80-20 rule. Sasa sijui kama nitapata muda nikakiangalia nikawaleteni niwaoneshe, lakini maana kinakufundisha jinsi gani ambavyo wewe kama kiongozi unahitaji kufanya vitu 20% tu, alafu 80% vifanyike na watu wengine. Umenielewa vizuri? Sasa inaitwa structured learning. Kwa unatengeneza mindset ambayo inakuwa ni kombola. Your mind is your kombola. Akili yako ndiyo kombola, ndiyo bomu la nyuklia. Hakuna namna mtu anaweza akambadilisha mtu asipo change mindset yake. Yaani mtu ambaye anajua jinsi ya kuprotect akili yake, hata shetani hampati, kwa sababu shetani anachokifanya anatafuta namna ya kucheza na akili yako. Kuna tofauti kati ya kujenga akili na kucheza na akili. Shetani anacheza na akili ya mtu. Shetani anakushawishi, akikushawishi anacheza na akili ya mtu. Mungu anataka uelewe vitu, ufanye vitu katika standard, katika uelewa. Ukifanya katika uelewa, na kuambia lazima uwin. Sasa napozungumzia kuhusu structured learning, tambua uko wapi, unataka kuwekeza wapi, anza kuwekeza. Sio umesikia kitabu kiko sawa unaenda kusoma. No, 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 no. Don't do that. Utachanganyikiwa. Kuna watu wanasoma na wamechanganyikiwa. Unajuaje mtu amechanganyikiwa? Ana maelezo mengi, hana cha kuonesha. Hana cha kuonesha, hana shuhuda, hakuna cha maana amefanya, hakuna nacho. Kuna mtu namsikiliza mpaka unajiuliza, kwa haya maarifa huyu jamaa anayoelezea, sasa mbona ushaongea na mtu ana maconcept, ana maarifa, ana maideas, ana mavitu, ana manini, alafu nikishamaliza kuongea nakwambia aisee, vipi hauna tabuku hapo tukale? Imesemwa hivi, knowledge is power, sio hivyo? Knowledge is power. Mbona tuna knowledge? Mbona watu wengi wana knowledge? Mbona hawana power? Inaitwa structured knowledge. Structured knowledge ndio inaweza kuwa applicable, ndio inaweza ikafanyiwa kazi, ndio inaweza ikakupeleka wewe kwenye kuchukua hatua. Ikikupeleka kwenye kuchukua hatua, my friend, hatulipwi kwa sababu tunajua, tunalipwa kwa sababu tuna uwezo wa kufanya vitu viweze kutokea. Tukiweza kufanya vitu viweze kutokea, lazima vitu vitokee. Hakuna namna, lazima vitu viweze kutokea. Sio kama umeelewa. Sasa tunapozungumzia kuhusu structured knowledge, kuna vitu viwili tena ambavyo nataka uelewe. Kuna kitu kinaitwa deep knowledge na kuna kitu kinaitwa shallow knowledge. Ndio pale mwanzo nikakwambia mtu anayejua vitu vingi kidogo kidogo hana tofauti na mtu ambaye hajui kabisa, kwa sababu hawa wote watashindwa kuingia kwenye kitu kinaitwa action. Watashindwa kuingia kwenye kitu kinaitwa action. Mtu anayejua vitu vingi vingi ana kitu kinaitwa procrastination. Ah, nitafanya kesho. Haya, ana vitu viwili changamoto. Ana kitu kinaitwa procrastination na ana kitu kinaitwa quitting. Sasa hivi tunaelekea kwenye Oktoba. Toka mwaka umeanza, kuna mtu ameshafanya biashara tano, ameacha zote. Kuna mtu kafanya biashara tatu, hakuna hata moja mbaki nayo mpaka sasa hivi. Huyu mtu ana kitu kinaitwa quitting habit. Quitting habit inatoka wapi? Quitting habit inakuja pale ambapo unakuwa na alternative.
Jamani, mnanielewa lakini au maarifa yenyewe ni magumu au mambo ni magumu? Comment hapo chini, mweke emoji. Sema kama mnanielewa nione maki. Profitable mindset. Profitable mindset. Profitable mindset. Mnaelewa? Mseme basi kama mnaelewa, mnasikia? Vitu vinawaingia? Niambie hapo. Kwa ni pause kwanza niwasikilizie nitoboe kopo langu hapo. Haya. Wewe tumsikilizie huyo hapa wametaka za kufanya. Kama kuna jambo lako unataka kushare, unataka kuuliza kwenye kipindi chetu, sisi tuna share. Sisi tuna collaborate. Umesikia? Hichi sio kipindi ambacho kigumu sana. Mmekaa kunanisikiliza tu. Na nyinyi naweza nikawasikiliza pia. So unaweza ka request hapo video nikakuleta live, nikakuuliza na maswali yako mawili matatu. Basi tukashare. Lakini nataka kujua mpaka hapo nilipofundisha umeelewa nini na umepata kitu gani hapo. Share na mimi kwenye comment hapo. Haya. Elena anasema binafsi naelewa, safi sana. Haya. Ni maana anasema tunasikia. Sawa, unasikia, umeelewa nini? Tunakuelewa vizuri mkuu. Oh, safi sana. Safi sana. Aha, mwingine anasema nini? Haya, huyo ni unable to join. Twende kwa mtu mwingine. Request hapo chapu video alafu nikupandishe hewani. Kama una maswali, una jambo lolote unataka kushare, moja kwa moja nakupandisha bila shida kabisa. Okay. What's wrong? You find somewhere in the city. Don't go there and there. What? Sit even there. Check the place here, then sit. Don't know where to sit. Okay. So ambacho nazungumzia, sioni comment zenu kama mmejifunza kitu gani. Okay, ni tuendelee. Okay, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, unaweza kuwa uelewe kitu gani kinaendelea. Hii inaitwa Profitable Mindset. Ni kipindi fulani ambacho sio kigumu sana, lakini kinakufanya umalizie siku yako ukiwa na kitu cha kumalizia. Sasa jambo la msingi ni kwamba haya masomo yatakuwa yanapatikana kwenye channel inaitwa Ahazi Ngessy. Channel ya Ahazi Ngessy ndio utakuwa na share Profitable Mindset. Kwa hiyo unaweza ukacheki YouTube then ukaendelea kupata masomo na hichi kipindi kinapatikana huko. Okay, sawa. So wacha tuendelee na somo letu. Sasa nimesema kuna kitu kinaitwa deep knowledge. Deep knowledge maana yake nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, wewe leo unafahamu nini kwa kina? Yaani kitu gani ambacho unakifahamu in details? Mimi nakumbuka nilishawahi kutoa mfano mmoja kwamba nilishai kwenda kwenye moja kati ya taasisi kurejista programu yangu, nikaambiwa how comes kuku anaweza kuwa ni program na watu wakasoma mwaka mzima. Nikasema ya inawezekana. Wakanipa kitabu ambacho kina page kama 40 ambacho kinaelezea kitu kinaitwa animal husband. Nikasoma pale pa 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 haraka haraka, nikasema ya no, mimi nishamaliza. Kwanza walishangaa nimemaliza kitabu dakika chache. Nikamwambia mimi nimeandika vitabu 10 vinahusu mradi wa kuku. 10 books. Wakasema ha, nenda kaandae mtaala wako mwenyewe. Sasa hiyo tunaita deep knowledge. Inaitwa deep knowledge. Angalia kilichokuja kutokea. Siku moja nikapata chance na ya kushiriki kwenye moja kati ya redio Arusha. Wakawa kama watu wanataka wamenikaribisha, nikafanya kipindi. Then next time wakanikaribisha tena, next time wakanikaribisha tena. Baadaye nikauliza kipindi chenu kinaisha lini? Do you want it?
Is
Wakasema kama wewe unaweza ukaendelea kuja kufundisha, wewe endelea kuja tu. Yeah? Nikafundisha mwaka mzima mambo ya kuku.
Ile inaitwa deep deep knowledge,
Deep, deep knowledge.
ndio nikakwambia structured learning. Haya, baadaye nikaanza kujifunza, kwa sababu kwa asilimia kubwa mimi nilikuwa nimewekeza nguvu kubwa. Hata ukiangalia kwa mfano wanafunzi wangu wengi wa what do you want? You want my chicken?
No.
So what do you want here? Nikaanza kwa sababu muda mrefu tulikuwa tunafanya physical. Ukiangalia hata kwa mfano kwenye program za kuku, asilimia kubwa wanafunzi wetu wametoka Arusha. Baadaye nikaanza kujifunza issue ya mtandao. Nawezaje kuhamisha program zangu? Nawezaje kufanya movement za, what do you want? You are disturbing me. Nawezaje kufanya program zangu kwenye mtandao? Kwa mfano sasa hivi hapa mimi niko bustanini kwangu, na bustani yangu mimi ndio ofisi yangu, kampuni yangu mimi nimerejistia bustanini kwangu. Sio kama umenielewa? Yaani hapa mimi ndio niko ofisini. Sasa hii ilikuwa dream yangu kwamba ukiangalia kwa mfano kipindi cha nyuma niko kwenye madarasa nafundisha, watu wamekuja, maana sijui sekeseke, umevaa suti, vitu kama hivyo. Lakini ukija kuangalia hela mfukoni hamna, hakuna hela ya maana. Kwa nikaanza kusema no, hivi siwezi nikawafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Nikaanza kujifunza kuhusu issue ya biashara mtandaoni. 3 years deep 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 unajifunza kuhusu mambo ya mtandao. Miaka miwili unapoteza pesa, tunapoteza pesa, hakuna pesa inaingia. Leo sibahatishi rafiki yangu. Najua kuna kiwango Mungu anaweza kuwa amekupangia na anaweza kukubariki zaidi, lakini inatakiwa uamue. Inatakiwa uamue. Sasa hiyo inaitwa deep knowledge, inaitwa structure learning. Sasa mindset ni kama kombora. Nikupe mfano kama wa kitu kama nini? Kama wanajeshi tunaamini ndio watu ambao wana nafasi kubwa sana katika issue nzima ya usalama, si ndio? Wanajeshi wana kitu kinaitwa ngome. Ngome. Ngome manake nini? Kwenye eneo lao, yani kwa namna yoyote ile wanajua kila wanachoweza kufanya kuhakikisha kwenye ngome yao hakuna mtu anaweza kuwapata. Sasa ukitaka kutengeneza akili yako ikawa kama ngome, ikawa kama akili ambayo tunasema ni untouchable, yani akili haigusiki, unatakiwa ufanye kitu kinaitwa structured learning. Structured learning, kujifunza kimkakati. Hapo tu ndio tulipoachwa kati ya matajiri na watu wa kawaida na maskini. Wote tunafahamu, lakini matajiri wana kitu kinaitwa structured learning, wamejifunza kimkakati. Sasa hivi kwa mfano kuna program ambayo mimi naiandaa inaitwa Expert Dominion Business. Yaani najaribu kutaka kutengeneza sharing ya experience yangu ya kwenye biashara na nini, na lakini sasa ni program ambayo itakuwa biashara katika misingi ya Mungu, inakuwa tofauti kidogo, lakini ni program ambayo ni kombola. Na mimi ni moja kati ya program inaenda kutengeneza mamilionea wengi sana, yaani watakaoleta upside down ya Afrika. Hicho kitu nakiamini. Sasa nachotaka uweze kuelewa ni kwamba issue sio tu kujifunza. Issue tu sio kujifunza. Structured learning ili uende kwenye deep knowledge. Wewe sasa hivi anza kujikagua. Anza kujikagua. Kwa mfano unataka yani anza tu kupima mwenyewe. Unafikiri uko vizuri kiasi gani kwenye eneo gani? Changamoto ya ulimwengu wa taarifa ni moja. Changamoto ya ulimwengu wa taarifa ni moja. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha wakati huu, especially kwa mtu anayejitafuta. Usipokuwa makini. With that. Yeah, receive and talk with her. Kipindi hiki cha sasa hivi ni kipindi ambacho kina changamoto nyingi. Kwa sababu gani? Si ulimwengu wa taarifa. Kwa mfano kama upo kwenye mitandao na umewafollow watu mbalimbali ambao wanazungumzia kuhusiana na issue ya mafanikio fulani, usipokuwa makini unachanganyikiwa. Usipokuwa makini unafanyaje? Unachanganyikiwa, kwa sababu hujui hiki kipi ni kipi, kipi ni kipi, kipi ni kipi. Unahitaji kitu kinaitwa structured knowledge first. Yaani muombe Mungu akupe hekima ya ku-identify kama ni program, kama ni watu watakao kusaidia. Wale watu watakachokifanya au ni program fulani, ile program utainunua, utaisoma kwanza, upate ile muundo wa kitu ambacho unataka kufanya. Let's say kwa mfano unataka kufanya wonders kwenye issue ya kuku, si ndio? Tafuta kwanza mwalimu ambaye anaweza kukufundisha issue ya kuku in details ambayo unamuelewa. Tulia kwanza, jifunze basic zote kulingana na research zake na experience zake. Umenielewa? Baada ya hapo sasa ndio watafute watu wengine ambao wanazungumzia kuhusu hicho kitu. Unajua nini kwa sababu gani? The same kwenye biashara zingine, kwenye kazi au kwenye biashara zingine. Kama hauna structured knowledge, usitafute shallow knowledge. Usitafute vitu ambavyo kila mtu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Ukifanya hivyo utapotea. Ukishafanya hivyo utapotea. Tafuta kwanza structured knowledge. Baada ya hapo wafollow watu wengine. Ukisha follow watu wengine, unajua nini kinatokea? Utakuwa na kitu kinaitwa kwa nini, kivipi. Nikupe mfano, labda umefundishwa kwamba kuku anaweza kukupa mayai ya chakula na ya uzalishaji. Alafu nakutana na mtu anakuambia kuku hawana faida au kuku wanahitaji moja mbili tatu. Wewe kwa sababu una structured knowledge, una maarifa ambayo tayari yamekaa katika mpangilio, unamuuliza nipe sababu. Kama ni mtu yuko serious atakupa sababu. Akikupa sababu utapima ile sababu kwa sababu ina mashiko au haina mashiko, unaendelea na harakati zako. Usipokuwa na structured knowledge unashindwa kujua ukae wapi. Si kama unaelewa? Mimi nakumbuka wakati nimeamua kuingia kwenye kufocus kwenye issue ya bustani, nikatafuta program ya Israeli, nikatafuta program ya Kenya ya vertical farming, nikazisoma kwanza zile program, nikasoma in details. Baadaye nikaona jamaa, nikiona jamaa na dini na kilimo na mfollow, nikaona dini na kilimo na mfollow. Sasa ambacho wanafanya ni kitu kimoja tu, huyu anasema nini? Ah, hamna kitu hapa, anipotezea muda. Huyu anasema nini? Hamna kitu, anipotezea muda. Huyu wow, amekuja na idea nzuri, lakini mimi tayari nina sehemu ambayo naweza nikacompare ideas zake na idea yangu mimi. Wangapi mnaelewa kitu ninachozungumzia hapa? Hebu comment hapo chini kama mnanielewa ninachozungumzia. Nione emoji zenu, nione kama mnanielewa. Structured knowledge. Hapo ndio tutatengeneza kombola la mindset yako. Kombola la mindset yako. Nitakupa kitu kingine kwa mfano. Kuna tofauti kubwa sana kati ya passion na biashara. Sasa hii nataka unisikilize kwa akili nyingi. Ukinisikiliza ovyo ovyo hapo itakupoteza. Ila naenda kuongea kitu ambacho ni advanced kidogo. Wenzetu kwa mfano nchi za wengine, kwa mfano kama Marekani. Marekani mimi nimekaa na nimeona jinsi ambavyo wana structure watoto wao ni tofauti na sisi. Wenzetu unakuta kwa mfano, nakumbuka tulikuwa tumeenda Marekani, wakatuuliza kitu kimoja, wakasema mmeshawahi kwenda Kilimanjaro? Akasema hapana. Haya, umeshaenda Ruaha National Park? No. Sijui Tarangire? No. Ngorongoro? No. Mikumi? Nikasema ya, nishaenda wakati niko form 2, tulipata zawadi wa walimu, nimefanya vizuri, tukapelekwa Mikumi. Nikamwambia okay. Sasa na wenyewe tukarudishia swali, tukamwambia nyinyi mnawezaje kuja Afrika mkatumia pesa nyingi ili hali kwamba simba na tembo wapo kwenye TV?
Walinifundisha kitu ambacho nikasema majitu haya. Wakasema tourism is not only for leisure. Hapo ndo nikashtuka nikasema what? Wakasema tourism has three purposes: education, business and leisure. Education, business and leisure. Cha kwanza, utalii ni kwa ajili ya elimu. Cha pili, utalii ni kwa ajili ya biashara, kwa sababu tunaita exposure. Kuna statement moja inasema exposure is a price for exploit. Mtu yoyote anayetembea, mtu yoyote anayeenda huko na huko ni mtu ambaye ile ndio gharama ya kulipa kuwa mtu mkubwa. Ukitembea ukaenda kwa mtu ukamtembelea, unapata picha kubwa sana ya kufanya wewe ufanye mapinduzi makubwa. Ndio maana wao wanatembea. Exposure is a price for exploit. Sikumbuki hii statement kama inasemaje, anasema picha moja ni sawa na ideas, sawa na conviction ya mawazo yasiyopungua 1000. Yaani kwa mfano wewe ukaenda mahali ukaona jinsi picha ya eneo ilivyo, watu wanaishije, utajifunza culture, utajifunza lugha, utajifunza spidi yao, utajifunza nini. Ukisharudi kitu kile kile ambacho wewe umekiona kwa picha moja pa mtu mwingine inabidi awe convinced kwenye ideas zisizopungua 1000. Sio kama unaelewa ninachokiongea. Sasa ndio maana wenzetu wanafanya utalii. Exposure is a price for exploit. Picha ambayo mimi niliona Marekani, my friend, picha ambayo niliona mimi Marekani inaweza kama imechangia 60% ya movement ambayo mimi leo nafanya. Nisema hapana, kwa sababu nakumbuka kuna sehemu tulikuwa tumekaa wakasema Marekani ambayo mnaiona leo ni Tanzania ya miaka 100 iliyopita. Imagine. Imagine. Yaani Tanzania yenu ni miaka 100 ya Marekani iliyopita. Hivi sijui kama mnaelewa ninachokiongea. Nikasema maana yake ni nini? Bado Tanzania ni mbichi. Wao wanasema is still a virgin. Hiyo tafsiri ndio utaielewa vizuri. Maana yake ni kwamba opportunities ziko hivi. Kila sehemu kikao ukiona watu wana complain, opportunity hiyo. Kwa sababu thinker ni mtu ambaye analalamika, analaumu, analia akiwa mwenyewe. Complainer ni mtu analalamika, analaumu akiwa na watu. Kila wakati anapo complain, akikaa karibu na thinker, akikaa karibu na mtu anayefikiri, maana yake ni kwamba anaelezea opportunities zilizopo. Nikasema okay. So ile picha ya mwaka 2012 ile ndio picha ambayo mpaka leo mimi nalionayo kwenye akili yangu. Yaani nikikaa mahali hata nikiwa nimekaa mwenyewe hivi, nikiona ile picha nasema yes, hapa kuna opportunities. So wakatufundisha kwamba utalii upo kwa kesi tatu. Kwa ya kwanza ni education, ya pili ni inaitwa business, ya tatu ndio leisure. Kwa ile leisure, my friend, huwa inakuwa geresha. Tumekuja kutalii na nini? No. Yaani inakujaga kama ziada. Sisi tumefanya opposite. Ukienda kwa mfano, sijui ni wewe angalia kwa mfano, mtu akienda labda Marekani, anaenda kupiga picha za majengo na watu. Wao wakija kwetu hawapigi picha za watu, wanapiga picha za mashimo, wanapiga picha za wanyama, wanapiga picha za miti, wanapiga picha za nini? Kwa sababu wanataka kujifunza kuhusu kitu fulani, kujifunza kuhusu kitu fulani, kujifunza kuhusu kitu fulani. Na hao ndio ni hapo nilipojifunza kwamba kuna tofauti kati ya mzurulaji na mtalii. Kuna tofauti kati ya mzurulaji na mtalii. Tunaposema utalii, wewe kwa mfano sasa hivi umetoka nyumbani kwako ukaenda mkoa mwingine, huo ni utalii. Umetoka kwa mfano Manzese ukaenda ukaenda labda tuseme Kariakoo, huo ni utalii. Sasa mtalii ni mtu anayejali vitu vyote vitatu: for exposure, anajali kwa education, anajali business na anajali kitu kinaitwa leisure. Sasa unaitwaje mtalii? Mtalii ni mtu anakuwa na begi, ndani ya begi kunakuwa kuna books. Don't do that, don't throw the stone there. Okay? Kunakuwa kuna begi, yani anakuwa na begi ambalo linakuwa lina notebook, linakuwa lina journal, linakuwa lina peni, linakuwa linaweza kuwa lina kamera. Siku hizi tuna simu. Sasa akiwa mahali ana open akili yake kwa mantiki ya hivyo vitu vitatu viwili vikubwa, education and leisure na and business. Education maanake anafungua akili yake kwamba hawa watu wanaishije hapo, wamewezaje kufanikiwa, imewezekanaje wao wakaweza kufanya mambo makubwa kama haya? Sio kama nielewa vizuri. Sasa ukipata idea, ukipata skill, inabidi uiandike, inabidi ufanyaje? Uiandike. Sasa ukiiandika ile idea, akili ina tabia moja, ukipata idea ukaiandika, ile idea inaanza kuexpand, inaanza kutanuka, kwa sababu utapata time, utakuja utakaa mahali, utaanza kuithink. Akili yako ina kazi kubwa mbili, ina kazi ya kugather information ambayo inaitwa memorization, na ina kazi ya kuprocess information ambayo inaitwa thinking. Thinking inakuja baadaye, ambapo unaita kitu inaitwa meditation. Unachukua sasa zile vitu ambavyo ulikuwa umekaa unaandika, umepita mahali ukapata idea ukaandika, umeshindwa kuandika, chukua simu yako kacha, uliza swali pa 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 pa. Huyo ndio tourist. A tourist ni mtu ambaye anatembea na mindset hiyo, anatembea na mindset ya education, business, leisure inakuja baadaye. My friend, umaskini upo kwa sababu gani? Tuna wazurulaji wengi, hatuna tourist, ila tuna meanderers, watu ambao ni wanderers, yani yupo yupo tu. Mimi nakumbuka leo nilikuwa kwenye gari. Sasa mimi nikiwa natembea na watoto wangu kwenye gari huwa nawalipia siti. Huwa sitaki sijui mtu ampakate, sitaki. Kwa nini nawalipia siti? Sisi nimewafundisha watoto wangu kwamba the best use of your time is every time you are, make sure you build your mind. Kila sehemu ukiwepo, hakikisha unajenga akili. Kwa hiyo tuna vitabu. Sisi tunatembea na vitabu. Princess alikuwa anasoma kitabu inasema Learn How to Learn. Ni kitabu ambacho kinaelezea kitu kinaitwa, ni wanasayansi tafuta hicho kitabu kitasaidia wewe mwenyewe, tafuta pia na watoto wako watasoma. Kinaitwa Learn How to Learn. Jifunze jinsi ya kujifunza. Ni kitabu kinasaidia, kinazungumzia mambo ya brain, mambo ya neurolist, wanasayansi wanaelezea na vitu kama hivyo. Sasa akawa anasoma hicho kitabu. Huyu mwingine ambaye ni Kababy Class kaka anasoma kitabu kinasema Two Wise Men, kimeandikwa na stories za kina Warren Buffett, kina Bill Gates na vitu kama hivyo. Sasa gari kinachokuja kutokea, tumekaa kwenye gari, we are discussing about books. Sisi tunajadili kuhusu vitabu, kwa sababu sisi sio wazurulaji, sisi ni watalii, na hiyo ndio mindset waliofundishwa. Sasa watu wanatushangaa, huyu mtoto unamlipiaje siti? Si apakatu na nani ili waje? Ili waje. Unalipa ile siti kwa sababu you are investing, kwamba tunatembea labda tuseme umepanda hii labda masaa mawili au lisali moja, mijitu inasinzia kwenye gari, hakuna cha maana pale kinaendelea. Umaskini hauwezi kuisha. Right. People want to stay maybe here. Sit there. Sasa nachotaka kuzungumzia ni kitu gani my friend? Uzurulaji, huna kitabu, huna begi, huna kalamu, huna chochote, huna chochote cha maana. Pale pale kwenye gari kwa mfano, mtu anaanza kulalamika. I say, unajua maskini ndio wanaongoza kwa kuwapa matajiri fursa. Mtu anaanza kusema, I say, unajua sehemu fulani kuna viwanja vya bei rahisi. Kuna jamaa mmoja hivi, jamaa amekuja sehemu fulani, amechukua viwanja vya kutosha. Una open your eye, your mind. Kwamba nini? Ah, okay.
Haya, mwingine anakupa idea, anakupa mchongo, anakuambia ah, aise kuna jamaa fulani hivi, nakwambia mitaa fulani hivi, amekupa ideas. Hiyo ni fomu ya kuchukua ideas. Fomu nyingine ni kwamba mtu ana complain, aise mambo ni magumu sasa hivi. Magumu vipi? Elezea. Yaani sehemu fulani kuna ugumu wa upatikanaji wa product fulani. Ana complain, wewe una turn into opportunity. Mnanielewa ninachokiongea my friend? Ndugu zangu, mnaelewa ninachokiongea? Sasa wale watu walinifundisha mindset tofauti kwamba watalii sio wazururaji. Mzururaji ni yule mtu ambaye labda amechukua kikamera chake anapiga piga mapicha mawatu mani. Watu wanakusaidia nini? Wanasaidia nini watu? Unapiga piga picha watu sijui nini for what? Majengo mazuri sijui. If you are, it's your dream house. Dream house haiwezi kuwa kila house ni dream yako. Sikiliza watu wanasema nini, wana complain kitu gani? You see? I told you. Be careful. Sorry. Okay? Sasa angalia watu wanafanya, watu wana complain nini? Kipi hasa ambacho watu wanalalamika? Andika chini, andika chini. Structured learning, nenda kajifunze, nenda kajifunze. Umenielewa? Nenda kajikaa chini, anza kujifunza. Soma, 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 wekeza kwenye akili yako. Wekeza kwenye akili yako. Sasa the point is what? Waliposema kwamba wao utalii ndio wanautafsiri kwa design hiyo, pia kitu kingine walituongezea, wakasema sisi hatutafuti pesa kwa ajili yetu, tunatafuta pesa kwa ajili ya kizazi cha pili. Ha, hiyo point ndio pia ilinitafuna. Ah, okay. Sasa hii ni tofauti kidogo, hii ni tofauti kidogo. Ndio nikasema hivi, kacha za wenzetu walishatengeneza foundation mapema, umenielewa? Walishatengeneza foundation mapema, sisi hapana foundation. Sasa sisi ni tofauti kidogo. Wao wanatengeneza kitu tunaita, ukiweza ukaweza ukakombaini zote mbili kwa wakati mmoja, so much powerful, lakini ikikataa usilazimishe. Wenzetu kwa sababu tayari wana foundation ya base ya uchumi, wana uwezo wa kulea vipawa, wana uwezo wa kulea zile talent na zikawa pesa, kwa sababu challenge ya talent zinachukua muda mrefu kuanza kuleta pesa. Umenielewa vizuri nachokiongea? Ukitaka kwa mfano kuilea talent mpaka ikaleta pesa, inahitaji investment ya hali ya juu sana. Sasa unafanyaje? Kwa mfano, unaweza ukakaa chini ukaanza kujifunza jambo fulani, kwa mfano, kwa sababu biashara iko hivi, unatafuta idea, unaangalia demand ya watu, unaangalia labda hitaji. Ukishaangalia hitaji, unatafuta watu ambao wana changamoto na hilo eneo, unajifunza sana kwenye hilo eneo. Baada ya hapo, unatengeneza formula ya kutatua tatizo lao. Umenielewa vizuri? Hiyo ndio formula ya biashara. Ukishatafuta formula ya kutatua tatizo lao, tengeneza mfumo wa ile kazi. Sasa hivi kwa mfano tuna AI, tuna artificial intelligence, inapunguza sana mambo mengi sana ya complication, kwa mfano kama kipindi cha nyuma au tofauti na nyuma. Sasa unaweza sasa ukajicommit ukasema na hii idea, umeona demand yake na nini, ukatengeneza idea. Ukishatengeneza idea, ukatengeneza mfumo safi, ikaendelea, at least upate biashara, kazi inayoanza kukupatia kipato cha kuendesha maisha ya kawaida. Una watoto labda kwa mfano, upo kwenye community na kutegemea na nini na vitu kama hivyo. Ukishatengeneza hako ka biashara kako tayari kameshaanza kukuletea pesa, kana kuletea pesa na nini, ndio unaweza ukaanza kupursue, sijui ni talent, sijui ni passion na vitu kama hivyo. Kwa mfano mimi hiki ninacho share na wewe sasa hivi ndio passion yangu. Sasa hii passion nikitaka iwe pesa, oh my friend, lazima ni invest a lot of money. Lazima ni invest pesa ya kutosha mpaka ije kugeuka, ije kuwa ianze kuniletea hela. Sio leo.
Labda inaweza kuchukua 10 years to come, 20 years to come. Haya na watoto na nini, wataishije? Sasa angalia kilichokuja kutokea. Experience nimeiturn into business. Yani experience nimeiturn into business ambayo nimeshaitengeneza mifumo, structure, na hiyo ndio inaendelea kuleta pesa. Sasa mifumo ikikaa vizuri na naendelea kujua kwamba wapi ni invest, wapi ni wapi. Kuna timu ya watu wana operate. Tumeshaihusisha AI huko kwenye kufanya vitu viweze kutokea. Unajua nini kinatokea? Nikishageukia upande wa passion, hichi ambacho nafanya sasa hizi, naenda kupindua dunia upside down. Kwa sababu tayari unapoenda kwenye passion hauendi tena kama unaenda kutafuta pesa. Umeelewa ninachokiongea? Pesa inaenda kuwekwa kwenye kukuza hiyo passion, hiyo sijui ni talent na vitu kama hivyo. Sasa ni tofauti na nchi za wenzetu. Wenzetu kwa sababu tayari wanakuwa na foundation ya wazazi walishawekeza, walisha elewa na vitu kama hivyo, ni tofauti na sisi. Sisi rafiki yangu, kaa chini, tafuta demand, pata idea ya biashara, inaweza kukupatia pesa, wekeza hapo miaka miwili mitatu mitano, imekaa vizuri, inaweza kukuleta maisha ya kawaida. Baada ya hapo sasa, kama ni passion ni nini, unakuja kuitengeneza katika mazingira baadaye. My friend, nimekufundisha kitu gani leo? Nilikuwa nakupa kwa nini tuna segment ya profitable mindset. Nini maana ya mindset? Nini maana ya kuwa na profitable mindset? So nimediscuss vitu vingi zaidi kuhusiana na issue ya mind. Nafikiri kwa introduction hii sasa utatenga muda wako kuhakikisha unafuatilia channel ya Ahazi Ngessy kwenye YouTube, lakini pia una attend Instagram live kama hii ambayo tunakuwa tuna share kila siku kupitia channel yetu ya Profitable Farm kwenye channel yetu ya Instagram. Lakini mara baada ya kukamilisha hili somo halitakuwa Instagram, litaenda kwenye channel ya Ahazi. Kwa hiyo si ukajua kwamba nikikamilisha hapa nitaliweka, no. Hataki kuchanganya masomo mengi yawepo kwenye channel yetu ya Profitable Farm, kwa sababu nataka Profitable Farm ibaki kuwa platform ya kufocus kwenye mambo ya kuku na mambo ya bustani. Na kuna vipindi vya kuku na bustani kila wiki Jumatano na Jumamosi saa 2 usiku. Sasa hii issue ya Profitable Mindset ni segment mpya ambayo nimeileta kwa ajili ya kama kijiwe jioni jioni, wakati tunasindikiza sindikiza siku, basi unaendelea kupata mawili matatu kuhusiana na issue nzima ya jinsi ya kufanya mindset yako iwe poa kabisa. Na imani umenielewa, na imani umepata idea. Je, umejifunza chochote? Comment hapo chini wakati naenda close, kwa sababu ni only 1 hour na mimi ndio namalizia malizia. So share na mimi kama umepata kitu hapo niweze kuona. Kama una swali, una jambo lolote ungetaka kuuliza, unaweza comment hapo, appreciation comment hapo. Jambo la msingi ni moja tu, share na rafiki yako, mwambie kwamba ajaribu kututembelea, au anapata hizi tips na mimi zitamsaidia na yeye anaweza kufanya vitu vikubwa. Wale ambao ndio mna tucheck sasa hivi, naenda kwenye channel yetu Ahazi Ngessy, then utapata kupata hizi madini. Haya, wacha nipitie comment zenu hapa. Shamba poa. Haya, siala wetu. Haya, wanasema tuwe tourist, sio wazururaji. Hata kwenye Instagram tutafute madini kama haya. Kuna mtu anazurura Instagram kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu kimwambia amepata nini haelewi. Kwa sababu gani? Hana structured learning. Nakumbuka siku moja nilikuwa sehemu na kula, alafu nikaa naangalia kitu Instagram, alafu nikapata tips moja. Nikaacha kula nikaanza kuandika. Niliandika almost karibia nusu saa mpaka chakula kikapoa, nikawarudishia. Nikamwambia nitalipia, lakini naona chakula kimeshapoa. Walishangaa balaa. Nilipata concept ya jinsi ya kutengeneza offer. Nilipata concept ya jinsi ya kutengeneza offer ya high income. Program zangu mimi nauza gari kidogo, sio program ya kila mtu anaweza kununua. Tuna program nauza 1.2 million. Kwa hiyo sio program ambayo kila mtu anaweza kanunua, no. Hapana. Sasa ile tips ambayo nilipata ilinifundisha jinsi ya kusuka offer ya high income. Wanakwambia offer ya high income haihitaji storytelling. Nafikiri nyinyi mnajifunza mambo ya biashara, mmefundishwa sana mambo yenu huko mtaani kwenye kozi mbalimbali kwamba mnahitaji kupata kitu kinaitwa storytelling. Muelezea sio mtu alikuwa hivi. No. High income wanataka kitu kinaitwa, mtu anayelipa pesa nyingi hataki mambo mengi. Kwanza hataki kumchoshe. Nilijifunza hicho kitu. Anasema Anataka kuona result ya kitu ambacho unafanya, anataka kuona step by step, vitu vitatu tu. Alafu cha tatu anataka kuona kwa nini nakuamini, testimony, tunaita social proof. Social proof anazotaka mtu wa high income sio kama unashare mtu anasema amepata mafanikio, huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani? Ni mtu anayefanana na yeye. So unaweza ukaweka vishuhuda vingi, alafu jamaa akapita akaona hamna kitu hapo, akapita hivi. Sasa hiyo concept wakati nakula siku hiyo ndo nikapata hiyo jinsi ya kutengeneza offer ya high income. Huwezi kuamini, nikaenda nikashusha ofa yangu yote nikaisuka upya. Unajua kilichotokea? Sasa manake acha kuwa mzururaji kama Shamba Paul alivyosema, tuanze kuwa tourist, iwe ni Instagram, iwe every place. Don't take it for granted. So nafikiri kwa sababu tuna mambo mengi ya kudiscuss, wacha nisiwachoshe, nisifanye mambo yakawa mengi. Wacha mimi nifikie hapo. Huyu mwingine anasema haya, Magdi anasema leo nimejifunza kuhusu structure knowledge. Yeah, tunaita structured knowledge. Sio unajifunza kujifunza tu. No. Kama una ndoto ya kufuga kuku, tafuta watu ambao wanaweza kukufundisha kuhusu mradi wa kuku. Acha kuhangaika. Huyu yupo, umeona ukapost mambo ya kuku unaenda, huyu sijui nini. Unapoteza muda, unapoteza energy, unapoteza nguvu zako bure tu. Unataka kufanya issue sijui ni ya biashara, tafuta watu waliobobea kwenye biashara unaowaamini. Mwisho wa siku ni kwamba tafuta mtu unayemwamini. Kama hujamwamini hawezi kukusaidia. Hata mimi kama hujaniamini, niache niendelee kubobaja na maneno yangu mwenyewe. Usije kwenye program zangu, wewe tulia tu. Sikiliza, pita hivi. Siku ukiniamini ndio naweza nikakusaidia. So hivyo ndio hivyo. Kwa structure knowledge ndio iko kwa design hiyo. Haya, mwingine anasema naomba urudie kwenye vitu vitatu kwa nini akuamini. Sikumbuki ni kitu gani nataka kumaanisha hapo nani. Sasa sijui utamalizia. Hebu ngoja nikucheki hapo kwenye video. Alafu pokea sasa. Pokea hapo chap kama dakika 3 hivi, maana nimesha nani muda wangu. Ili uulize hilo swali. Nimekuelewa idea ulikuwa unataka kuzungumzia.
Hello. Kuna kitu nimezungumzia hapo kwamba ni
Okay, naomba nijue kama ndio ambacho nime nani, mbona wewe hutaki kuonekana au uko sembani? Mimi sinaonekana. Okay, sijali, naona unatuonyesha notes zako. Okay. Ni unamaanisha nilipokuwa naelezea kuhusiana na issue ya offer au?
Ndio, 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 ndio,
Haya, sawa. Cha kwanza anataka kupata matokeo ya programu yako. Let's say kwa mfano unasema ninawasaidia watu kuweza kupunguza uzito, si ndio?
ndio.
Anataka kupata matokeo ya kupunguza uzito. Yaani kwamba iko vipi katika hiyo kupunguza uzito wako? Ya kwanza. Yaani okay, ni hivi labda ni summarize hivi. Programu yako inamsaidia kufanya nini? Wewe kupunguza uzito ndani ya siku 3 au ndani ya siku 4, si ndio?
Sawa.
Namba 2, anataka kupata kivipi? Yaani inawezekanaje ikatokea hivyo? Namba 2. Alafu namba 3, anataka kupata nani umemsaidia na hiyo programu yako. Sasa watu wa high income, achana na hao wanaolipa vitu vya 20,000 30,000. Kwa mfano mimi na program ambayo nauza, program ndogo mimi nauza 250,000. Program kubwa nauza 1.2 million. Program ya kati mimi nauza 500,000 na 710,000. Hizi zote ni high income. Umenielewa? Sasa anataka kujua programu yako inaweza kumsaidia mtu yoyote kupunguza uzito.
Sawa,
Anataka kuona je, hao watu ambao unasema wamepunguza uzito wanafanana na yeye? Kwa ina maana pale kwenye kujenga authority, kwenye testimony unasema unajenga authority, lazima authority zako zieleweke. Nitakupa mfano. Mimi kwenye programu ya uchumi nimetembelewa na waziri kwenye banda langu. Sasa kama waziri amenitembelea, wewe unataka nini? Umeona tofauti? Sasa nilipokuja kujua kuhusiana na hiyo, nikashusha ofa yangu yote nilipokuwa nimeweka, nikaisuka upya. We, inakufanyaje conversion? Nafikiri umeenjoy sasa, si ndio?
Nimeelewa.
Haya, wewe ndio tunamalizia kipindi. Ubarikiwe sana na kafanyia kazi yako.
Asante.
Okay, hongereni sana kwa kufuatilia kipindi chetu na namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Segment yetu ndio imeshaanza hivyo. Leo ndio tumeanza, tunataka kuchangamsha kwanza akili. Ya jambo la msingi ni moja tu. Kama uko interested kupata more information kuhusiana na haya ambayo tunazungumzia, sasa hapa nitakuwa itabidi nitoe tu namba yangu ya simu kwa sababu hatuna program yoyote kuhusiana na haya, ila tutashare na wewe mawili matatu. Nikiona nimekuelewa tutaongea. 0766 387914, 0766 387914. Of course kuna program ambayo inaipika inaitwa Expert Dominion Business. Itakuwa ni na ndoto ya kutengeneza majitu ambayo yatafanya mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa biashara, lakini program yangu itakuwa tofauti kwa sababu naitengeneza katika mifumo ya misingi ya Mungu. Hiyo haitakuwa cellular. So kama uko interested, nafikiri unaweza kuanza kufanya booking mapema. Program haitalipiwa, itakuwa free of charge. Naomba nirudie, hiyo program itakuwa free of charge, na naamini itakuwa ni program ambayo inakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya biashara Afrika, sio Tanzania, Afrika. Nimekwambia misingi ya Mungu, kwa hiyo hakuna kitu cha Mungu kinauzwa. Naomba nirudie, hiyo program itakuwa free. So kama uko interested kufanya booking, itakapotoka nao uwepo. Tuna community yetu of course tunaita Home of Greatness, watu tunashare mambo matatu. Kama utakuwa utapenda na wewe uwe kwenye hiyo community, check na mimi kwenye nambari ya 0766 387914, 0766 387914. Hiyo namba uta communicate na mimi moja kwa moja, then tutaona kama tunaweza tukashare na wewe, ukawa unafuatilia, unapata mavitu na mwisho wa siku na wewe unakwenda kuwa wonders. Hiyo program ni free of charge, sitaicharge. Niliwahi kutengeneza program inaitwa Biashara Uhakika, Mungu akaniambia acha mambo yako, focus na vitu vyangu. Nikasema I'm sorry my friend, I wish you the best. Uwe na wakati mzuri, enjoy. Tukutane tena kesho saa 12 mida kama hii, tuendelee na tips za profitable mindset. Enjoy.